Na mpenzi mtazamaji, baada ya kupata ujumbe mfupi kutoka studio, kipindi hewani ni Afya na Mimi, na leo hii ndani ya kipindi hichi cha Afya na Mimi tutazungumzia ugonjwa wa shinikizo la damu, na leo hii tunaye mtaalamu hapa Dr. Salma Hashul kutoka katika Jumuiya ya Madaktari na Madaktari wa Vinywa Zanzibar ZMDA. Karibu katika studio zetu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Habari za majukumu?
Nzuri, alhamdulillah.
Na mpenzi mtazamaji, leo hii anataka kujua ugonjwa huu wa shinikizo la damu ni nini na unasababishwa na nini?
Shinikizo la damu kwa lugha nyepesi kabisa ni kupanda ama kuongezeka kwa presha katika mwili wa binadamu, kwa sababu kawaida kuna tunasema level ya pressure inatakiwa iwe kuna kiwango fulani. Kwa hiyo pale kiwango kile kinapopanda juu kupitiliza, ndo tunasema hilo ni shinikizo la damu. Lakini swala lako la pili uliuliza ni nini kinasababisha shinikizo la damu. Lakini kabla ya kujibu swala lako nilitaka nizungumze swala moja kwamba kwa upande wa Zanzibar hali halisi ya shinikizo la damu ikoje.
Sasa.
Kwa mfano kuna data kidogo hapa nataka nikusomee ili tu watu waweze kujua ukubwa wa tatizo liko vipi Zanzibar.
Sasa.
Kawaida kila baada ya miaka kadhaa Wizara ya Afya inakuwa ina data za magonjwa tofauti ikiwemo shinikizo la damu, sukari na maradhi mengine ambayo yasiyoambukiza. Kwa mfano katika mwaka 2022 wagonjwa wa presha wote walikuwa ni 25,839, lakini kwa mwaka 2023 wagonjwa hao waliongezeka kutoka 25,000 mpaka 29,292. Kwa hiyo hili tatizo la shinikizo la damu ni kubwa sana katika Zanzibar, na ukiangalia baina labda tuseme sukari na presha, wagonjwa wa presha wako wengi zaidi kuliko wagonjwa wa sukari. Na kuna baadhi ya maeneo pia wagonjwa hao wapo wengi zaidi kuliko na maeneo mengine. Na vile vile tukiangalia upande wa wanawake na wanaume, wanawake akina mama hupata shinikizo la damu kwa namba kubwa zaidi ukilinganisha na wagonjwa wa kiume.
Wa kiume.
Kwa mfano, nina data hapa na baadhi ya mikoa yetu ya Zanzibar. Kwa mfano, kuna West B, Magharibi B ndo ambayo inaongoza. Kwa mfano kwa mwaka 2023 wagonjwa wapya hao, tukitoa wale wa zamani, kwa upande wa wanawake walikuwa ni 434 na kwa upande wa wanaume 148. Hiyo inafuatiliwa na mjini kabisa kabisa, yani mjini Magharibi, wagonjwa wapya kabisa waligundulika 279 wanawake, wanaume 93. Na kwa upande wa Magharibi A wagonjwa wanawake 248, wagonjwa wa kiume 92. Na mwisho kabisa naomba nitaje Chake Chake upande wa Pemba ambapo wagonjwa wanawake 180 na wagonjwa wanaume 70. Hao ni wagonjwa wapya kwa mwaka 2023 walioongezeka.
Ugonjwa wa
Lakini totally ile namba ya wagonjwa kwa majumuisho yote kwa Zanzibar wilaya zote ni 29,292. Hizo ni data zilizopatikana kwa mwaka 2023. Kwa hiyo hili tatizo Zanzibar lipo kubwa sana kuliko tunavyofikiria, na wagonjwa wengi wenye shinikizo la damu inakuwa wengine wanajua, lakini wengine hawajui, kwa sababu shinikizo la damu linaweza lisikupe dalili, ikawa unaenda unarudi bila ya kupata dalili zozote mpaka pale unapopata tunasema athari za shinikizo la damu.
Sasa. La damu.
Lakini kuna swali uliniuliza kwamba ni nini husababisha shinikizo la damu. Inategemea na aina ya shinikizo la damu. Tunasema kuna aina mbili. Kuna essentially ambayo mara nyingi tunasema cause zake hazijulikani, lakini inakuwa kuna vichocheo ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe uweze kupata shinikizo la damu. Kwa mfano, ulaji wanga kwa wingi au family history pia, labda katika familia yenu kuna mtu ana maradhi ya pressure, Kwa hiyo na wewe ukiwa una vile vichocheo inawezekana ukapata ugonjwa wa presha, lakini vile vile kutokufanya mazoezi, kula mafuta kwa wingi, unywaji wa pombe, uvutaji sigara, kujikalisha tu ndani ya nyumba bila shughuli yoyote, ukishakula umekaa unaangalia TV, na maana hivyo vitu vyote vinaweza vikapelekea wewe ukapata ile aina ya kwanza ya shinikizo la damu.
Shinikizo la damu.
Lakini aina ya pili kuna maradhi katika mwili ukipata yanaweza yakasababisha shinikizo la damu. Kwa mfano, kuna kuharibika kwa figo. Shinikizo la damu linaweza zikasababisha figo ziharibike, lakini vile vile zikiharibika figo unaweza ukapata shinikizo la damu, kwa sababu sio tu shinikizo la damu peke yake linalosababisha kuharibika kwa figo, lakini vile vile wagonjwa ambao wanapata matatizo ya goita tunasema. So, kwa Kiswahili sijui exactly niseme nini, lakini kwa hiyo akipata goita inakuwa pia kuna ile ya kupanda na ya kushuka. Kwa wale wao ambao inapanda mara nyingi inakuwa wanapata pia shinikizo la damu.
Dokta, turudi hapa kwenye takwimu. Katika takwimu ambazo mmezifanya, mkitizama, je, ni ambao wanapata shinikizo la damu ni umri kuanzia miaka mingapi?
Haya, sawa. Kwa upande huu wa primary niliosema mwanzo, mara nyingi inakuwa kuanzia miaka 35 kwenda juu. Mara nyingi sana sana sana, kwa sababu hii aina ya pili inatakiwa uwe una sababu, na shida ya figo inaweza ikampata mtu yoyote, aidha kijana ama mtu mzima, inategemea na sababu. Kwa hiyo hii upande wa pili mara nyingi ni tunasema ni umri kuanzia miaka 35, 40 kwenda juu, na zaidi ni above 50.
Sasa na katika hii shinikizo la damu unakuta sasa hivi vijana kuanzia umri wa miaka 18 wanakuwa wanasababishwa na hii pressure. Unakuta nini sababu hasa?
Haya, wapo ila sio wengi sana tukikompea na umri wa baada ya miaka 35 kwenda juu. Lakini kama utapeleleza wale wengi ambao wanapata shinikizo la damu katika umri mdogo, wana vitu viwili vikuu. Cha kwanza tunasema wana genetic predisposition. Kuna mtu katika familia ambaye ana pressure. Lakini jambo la pili ni maisha ambayo mtu anaishi, lifestyle. Inawezekana mara nyingi unakuta ni wanene kidogo, sawa, au mtu ana history ya kuvuta sigara, na kuvuta sigara kwenyewe inawezekana aidha anavuta yeye au anakaa na mtu ambaye anavuta sigara. Kwa hiyo hizo zote zinapelekea mtu kuweza kupata pressure, kwa sababu tayari katika vinasaba vyake anayo possibility ya kupata shinikizo la damu. Lakini vile vile aina ya vyakula ambayo tunakula. Hii mada ya aina ya vyakula ambayo tunakula kwa upande wa Wazanzibari ni challenge kidogo kubwa sana. Na tunapenda chumvi kwa sababu chumvi pia ni kubwa sana ambayo inachangia kupata shinikizo la damu.
Msababisha.
Kwa hiyo hivyo vitu vyote mtu anakuwa tayari ana vinasaba, lakini anapata zile risk factors anazo nyingi, kwa hiyo ndio maana anatokezea kupata shinikizo la damu katika umri mdogo.
Sasa na je, ikiwa mtu ana hili shinikizo la damu, kuna zile dalili za awali ambazo zinajitokeza. Ulisema hapo mwanzo kwamba mtu hawezi akajigundua kama ana shinikizo la damu. Je, ukitutajia hapa ni dalili zipi?
Sawa, kuna usemi tunakuwa tunapenda kuutumia kwamba tunasema hypertension ni silent killer. Yaani pressure ni mtu ambaye anakumaliza kidogo kidogo, sio watu ambao wanapata dalili za pressure. Lakini mara nyingi ikiwa utaanza kupata dalili, unaweza kusikia kichwa kinauma sana kupita maelezo. Lakini kuna wale ambao wanapata kiza cha macho, kuna ambao wanapata kusikia sauti kwenye masikio like inalia zzz, hasa pale ambapo pressure iko juu. Kuna wengine ambao wanapata moyo kuenda mbio. Kuna wengine mtu mpaka inafika time anapata kama kuna vitu anasahau. Ushafahamu, hizo zote zinakuwa ni athari za pressure za muda mrefu. Na ndio maana tunakuwa tunapendekeza kwamba watu wawe wanapima kila baada ya muda. Nafikiri mara nyingi kunaona kunafungwa kambi, mnaambiwa njooni mpime pressure, sukari bure. Kwa lengo la nini? Ili tupate kujua hali mapema, na tukikujua mapema ina maana tutaanza kukutibu mapema. Kwa hiyo tukikutibu mapema, maana yake tutapunguza athari za pressure baadaye.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani Ni Afya na Mimi, na leo hii ndani ya kipindi hichi cha Afya na Mimi tunazungumza ugonjwa wa shinikizo la damu. Tunaye hapa Dr. Salma. Dr. Salma, tukiwa tunaendelea mbele na kipindi hichi cha Afya na Mimi, turudi nyuma hapa kutufafanulia zaidi kwenye hizi aina za shinikizo la damu. Tufafanulie kidogo. Umesema kuna aina.
Kuna aina mbili, kiutaalamu tunasema kuna primary ama essentially, and then kuna aina ya pili ambayo tunaita secondary. Secondary manake kuna sababu ndio maana ikakupelekea wewe upate pressure. Hii aina ya kwanza ni kwamba tayari una vinasaba katika familia, pengine kuna mtu ana pressure, lakini mfano ukiwa unaishi labda unafanya mazoezi vizuri, huli chumvi, chakula chako kina mboga mboga na matunda kwa wingi kuliko vyakula vya unga, ina maana wewe utakuwa una possibility ndogo ya kupata shinikizo la damu. Lakini ikiwa tayari una family, una vinasaba vyenye familia ambayo wana pressure, ina maana wewe ukiwa tu unakula ovyo, unafanya mazoezi, masukari, chumvi, kwa hiyo hapo ni possibility kubwa ya wewe kuweza kupata pressure. Lakini vile vile ulevi, uvutaji wa sigara, hizo zote ndio inakuja pale, ile ni risk factors ambazo mara nyingi wanapata wale wagonjwa wa ile primary ama tunasema essential hypertension. Lakini kwa upande wa hii sekondari inakuwa tayari wewe kuna maradhi ndani yako katika mwili ambayo maradhi hayo kutokana na yalivyo yanasababisha baadhi ya vichocheo vya kufanya pressure ipande katika mwili. Sijui umeshanielewa. Nikakutolea mfano kitu very common kwa wagonjwa ambao wana maradhi ya figo, kwa sababu sio kwamba figo linasababishwa tu labda na mtu ambaye mwenye pressure ama mwenye sukari, kuna sababu tofauti. Kwa hiyo unaweza ukapata tatizo la figo na mwanzo ulikuwa hauna pressure, baadaye kutokana na tatizo lile pressure yako ikapanda. Lakini vile vile inawezekana ikawa huna tatizo la figo, ukawa una pressure ya muda mrefu ikakupelekea kupata tatizo la figo. Kwa hiyo ni huku na huku, hichi kinamsababisha huyu na huyu kinaweza kumsababisha huyu.
Na je, hili shinikizo la damu lisipotibiwa mapema linaweza kusababisha madhara gani?
Kuna madhara makuu let's say katika maeneo manne makubwa. Kwanza tuanze katika ubongo. Katika ubongo shinikizo la damu linasababisha kiharusi. Sawa? Kiharusi kiko cha aina mbili. Kuna ambacho mishipa ya damu inaziba, na mishipa ya damu inaziba vipi? Kwamba kiwango cha mafuta katika mwili kinapoongezeka sana, kwa hiyo inapelekea kiasi cha mishipa ya damu, sawa, kupunguza ile tunasema space yake ya kupitisha damu. Kwa hiyo inafika time kuna sehemu labda inakuja kuziba, kwa hiyo damu haifiki katika ubongo, kwa hiyo inapelekea mtu apate aina ya shinikizo la damu, tunasema ni ischemic stroke. Lakini vile vile mara nyingine mishipa ya damu nini, pressure inapopanda kubwa sana inasababisha mishipa ya damu iweze kupasuka. Sasa kupasuka kwa mishipa ya damu inawezekana kuna sehemu tofauti, lakini inawezekana kwenye pua mtu akawa anatoka damu za pua, au inawezekana katika ubongo. Kwa hiyo tunasema huyu amepata kiharusi kilichosababishwa na mshipa wa damu kupasuka. Lakini kitu chingine tunakuja katika moyo. Unajua shinikizo la damu, mtu inakuwa kwamba moyo unasukuma damu kuliko katika kiwango chake ambacho anatakiwa isukume. Kwa hiyo unakuwa unafanya kazi extra. Kwa hiyo kinachopelekea ni kwamba moyo unaweza ukatanuka. Kwa hiyo kutanuka kwa moyo, mwisho wa siku unachotokezea ni nini? Unakuwa una riski ya kupata mshtuko wa moyo, lakini vile vile unakuwa unawezekana moyo wako kaja ukafeli baadaye, kwa sababu unakuwa unafanya kazi kubwa zaidi, kwa hiyo unachoka mapema na inawezekana mgonjwa akapata moyo ukafeli. Lakini vile vile katika mwili wetu hapa hapa kwenye moyo bado kuna kitu tunasema moyo unatoa, kuna sehemu katika moyo kunatoka electrical impulse tunasema, yani kama ka umeme fulani hivi. Kwa hiyo moyo pressure inapokuwa haijatumiwa dawa, kwa hiyo zile impulse zinawezekana zikawa hazitoki inapotakiwa ama zikatoka in excess. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa arrhythmia mgonjwa anaweza akapata. Lakini tukitoka katika moyo tunakuja katika macho. Pressure inapelekea kuna kitu kinaitwa hypertensive retinopathy. Kwa hiyo mtu anakuwa na upungufu wa kuona na vitu vingine, na sababu zaidi inakuwa ni pressure. Lakini vile vile toka mwanzo nimeanza, kama ulikuwa unanisikia, nilikuwa nalizungumza figo.
Figo, ndio.
Yes, kwa hiyo pressure inasababisha figo zifeli.
Yes, hizo ndo athari zake kuu kabisa.
Na je, mtu akipata athari hizi anaweza kutibika je kwa upande wa matibabu?
Kuna kutibu pressure, kwa sababu kuna wagonjwa wengi wanauliza swala hili, daktari, mimi iko siku nitaacha kumeza dawa za pressure, je, pressure itaondoka?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ugonjwa wa pressure inakuwa hauondoki isipokuwa tuna udhibiti. Kwa hiyo zile dawa ambazo tunawapa wagonjwa ni kwa ajili ya kudhibiti ili ile pressure isiendelee kupanda.
Mm.
Kwa hiyo kwa mfano mgonjwa anakuambia kila nikipima naikuta pressure yangu iko nzuri, sasa hivi napata 130 kwenye 90, 120 kwenye 70, lakini anakuwa anasahau kwamba ilifika pale kwa sababu alikuwa anatumia dawa. Kwa pindi anapoacha kutumia dawa baada ya wiki, wiki mbili, inawezekana asisikie dalili yoyote ile, lakini ikawa inapanda kidogo kidogo na inamuathiri kidogo kidogo mpaka anakuja kushtuka tayari labda moyo unamuenda mbio, anaanza kuona miguu inavimba, anaanza kuona mbona sioni vizuri, au ameanza maneno hayawezi, amepata stroke na vitu vinginevyo. Kwa hiyo pressure ni ugonjwa ambao unadhibitiwa ili usilete madhara kwa mgonjwa.
Na katika sababu moja ambayo umeitaja ni urithi. Je, kwa huyu mtu ambaye amerithi huu ugonjwa, je, kwa upande yeye, kwa upande wa matibabu?
Si kila, kwanza naomba mfahamu kitu kimoja, sio kila mtu ambaye katika familia kuna mtu ana pressure na yeye atakuja apate pressure.
Mm. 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 Sasa
Inategemea na zile risk factors ambazo nilizitaja, vichocheo. Je, uko navo ama huko navo?
vichocheo.
Lakini vile vile kuna percent ambayo inawezekana wewe vichocheo umeviepuka lakini bado ukapata pressure. Ndio tunakuta kwamba kile kineno tunakiita idiopathic, hakuna sababu, yamekuja tu maradhi. Umeshanielewa? Kwa hiyo huyu ambaye yeye tayari anajua baba, mama, bibi, babu wana pressure, anachotakiwa kufanya ni kuviepuka vile vichocheo vinavyopelekea pressure kupanda.
Sasa
Kwa mfano, apunguze chumvi katika chakula, ale vyakula mboga mboga na matunda zaidi, apunguze mafuta, afanye mazoezi. Kama ni mvutaji sigara anatakiwa aache, kama anaishi na mtu anayevuta sigara ikiwezekana anatakiwa amwepuke, na kama ni mtumiaji wa kilevi aache, na kama ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, kwa sababu hivyo vitu vyote vinapelekea kupata kwa shinikizo la damu.
Je, labda kuna chingine ambacho kinasababisha kupata hii pressure
Kwenye njia gani? Yani kwa hii ya primary ama kwa mazingira?
kwa upande wa mazingira? Mm.
Ni hivyo ambavyo nimevitaja, ndio common zaidi.
Sasa na nini afanye yule ambaye ana hili tatizo?
Kuna tunasema kuna vitu viwili. Kwanza anatakiwa aepuke, kama alikuwa anavifanya vile vitu asivifanye tena. Kwa mfano kama ni mtumiaji chumvi mzuri, anatakiwa aache kula chakula chenye chumvi kali, au ile tunasema table salt, kuongezea chumvi katika chakula. Mafuta, aache kutumia mafuta. Chakula chake kinatakiwa kiwe na mboga mboga na matunda zaidi kuliko chakula cha wanga. Sigara, aache kuvuta sigara. Lakini kitu muhimu kuliko vyote hivyo, anatakiwa atumie dawa kama alivyopangiwa na daktari na kuhudhuria kliniki kila baada ya muda.
Sasa.
Kwa hiyo kama alipangiwa kliniki baada ya mwezi, anatakiwa arudi ile tarehe. Na kama amepewa dawa, kwa sababu dawa za pressure ziko makundi tofauti, na kuna mwingine akipewa dawa hii inamsababishia kitu hichi, mwingine haimsababishii. Kwa hiyo anapopewa dawa akiona hii dawa inaniletea shida fulani, anatakiwa arudi hospitalini amueleweshe daktari ili daktari aweze kumbadilishia kundi jingine. Almuhimu kwamba iwe dawa ambayo inamshusha pressure ili tu kuweza kuja kupata zile athari za pressure.
Sasa na ikitokea mgonjwa wa presha ambaye amepanda, labda ile presha yake ikashuka chini zaidi, huyu anakuwa anasaidiwaje?
Okay. Kwa sababu kushuka chini kwa pressure, kila kitu kinakuwa kina sababu.
Eh, kina sababu zake ndio.
Yes. Kwa hiyo jambo la kwanza na muhimu kabisa ni kuweza kutafuta sababu kwa nini pressure imeshuka.
Mm. Shuka.
Kwa hiyo na baadaye ndo tunaitibu ile sababu ya kwamba pressure imeshuka.
Sasa.
Kwa mfano, kama nilikwambia kwamba mgonjwa wa pressure anaweza akapata moyo ukafeli.
Sasa.
Kwa hiyo pale moyo utakapokuja ukafeli, haitokuwa tena ile pressure ya juu kama ya mwanzo. Itakuwa sasa inaanza kushuka, kwa sababu kumbuka mwanzo moyo ulikuwa unasukuma damu kwa nguvu. Sawa, lakini sasa hivi sasa umeanza kufeli, Kwa hiyo ile kusukuma kwa nguvu haitawezekana sana. Kwa hiyo ikitoa haitawezekana, maana mgonjwa ana possibility kwamba pressure yake inaweza ikashuka. Lakini vile vile saa nyingine mtu ukiwa hujala tu kwa muda mrefu, unywi maji kwa wingi, kwa sababu chumvi hatusemi kwamba mtu usiitumie kabisa, tunasema utumie kidogo sana, kwa sababu unaihitaji katika mechanism tofauti katika mwili.
Tumia kiasi. Sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Afya na Mimi. Ikiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, Dokta, tumalizie kwa wito wako kwa jamii.
Mimi wito wangu kwa jamii ya Kizanzibari, kuna umuhimu mkubwa sana wa kufanya mabadiliko katika mfumo wetu wa maisha, hasa kwenye chakula na mazoezi. Kwa sababu sasa hivi Zanzibar ukitoka, let's say, nikupe mfano wa njia gani, njia ya airport kwa mfano, nikianza mwanzo wa airport mpaka nafika pale junction ya kujia huku mbele na huku, unakutana na vibanda vingapi vya chipsi? Sawa, ni chipsi, urojo. Wazanzibari asubuhi breakfast yetu ni aidha boflo na urojo. Ikifika saa 5 saa 6 kumepita tena katlesi nini, unachukua unakula. And then ikifika saa 7 unatafuta pasta la biriani unakula, kwa sababu pengine mtu muda mrefu uko kazini, hata ukirudi nyumbani ni usiku. Alafu ikifika usiku sasa unamalizia na pizza, ndio unakwenda zako nyumbani. Lakini je, hiyo ni sahihi? Hapana, sio mfumo sahihi. Sasa hivi biashara ya chakula Zanzibar nafikiri ndio imekuwa kubwa zaidi kuliko biashara yoyote ile. Yaani ukimuuliza mtu siku ngapi mara ya mwisho ulikula dina nyumbani, anakwambia no, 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 sikumbuki, najua tu najua chakula cha nje. Na hizi chakula ni nini? Chipsi, urojo. Chipsi, urojo. Kwa hiyo inabidi tubadilishe huo mfumo wa chakula, lakini vile vile na mazoezi. Mtu anakwambia mimi sinaenda kazini na lakini kazini unafanya vipi? Pengine kazi yako kwa siku muda mwingi unapoteza kukaa kitako, haunyanyuki. Kwa hiyo tumia at least asubuhi baada ya sala alfajiri, zunguka nyumba yako raundi moja, raundi mbili, sababu dakika 10 15 kwa siku it's very enough kwa kufanya exercise, lakini iwe ni za kuendelea. Kwa hiyo ni vitu viwili vikuu zaidi, ni kubadilisha mfumo wa chakula tunaokula. Tunatakiwa tule chakula chenye afya ambacho kina mwanga kidogo, matunda na mboga mboga kwa wingi, lakini vile vile tufanye mazoezi. Tujitahidi tuwe katika plani zetu za siku, huyo mtu ajipangie muda wa mazoezi.
Asante.
Na samahani, la mwisho kabisa, kwa wale ambao tayari wanajijua kwamba sisi ni wagonjwa wa presha, alhamdulillah, Rais wetu Dr. Ali Hussein Mwinyi amejitahidi kutujengea mahospitali. Kwa hiyo wazitumie hizo hospitali, na alhamdulillah 99% ya dawa za presha zinapatikana kwenye mahospitali za wilaya. Alhamdulillah kwa hilo, kuna vipimo vya kutosha. Kwa hiyo wale ambao tayari wameshagundulika wana matatizo waende kwenye hospitali na watumie dawa kuliko kitu chochote kile. Na vile vile wale ambao hawajagundulika wana tatizo wanatakiwa wawe na tabia ya kupima. Opportunities zinakuja nyingi tu, kuna makempe yanafungwa sehemu tofauti katika masherehe tofauti. Kwa hiyo zile ni opportunity, waende wakapime ili tatizo ligundulikane mapema na lianze kushughulikiwa.
Asante sana. Labda dokta, una chochote cha kuongezea?
Nachoweza kusema ni kwamba hakuna lisilowezekana ukiwa una nia na umemweka Mwenyezi Mungu mbele. Kwa hiyo yoyote yule ambaye anahisi anahitaji ushauri wa kitaalamu aje hospitali apatiwe ushauri wa kitaalamu. Anayejisikia vibaya asisubiri mpaka tatizo limekuwa kubwa ndio aje hospitali. Siku zote kinga ni bora kuliko tiba.
Asante sana dokta, karibu tena katika studio zetu za Sunet TV. Na mpenzi mtazamaji wa Sunet TV, kipindi hewani ni Afya na Mimi, na muda hauniruhusu kubaki kuendelea na kipindi. Mpenzi mtazamaji, kumbuka leo hii ndani ya kipindi hichi cha Afya na Mimi tulizungumzia kuhusiana na ugonjwa wa shinikizo la damu, ambapo tulikuwa na Dokta Salma Hashul kutoka katika jumuiya ya madaktari na madaktari wa vinywa Zanzibar ZMDA. Mpenzi mtazamaji, natumai umejifunza mengi kupitia kile ambacho tumekizungumza leo. Sina la ziada ndani ya kipindi hichi. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Swaila Mchana, kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.